Kabaka kabisa kabisa. Polisi wanasema amebaka, daktari amebaka, mahakamani hajabaka. Mpaka mimi nimelazimika kukata rufaa. Lakini niliapa kwamba hata yule aliyehukumu kesi ile lazima tumpeleke pia kwenye vyombo vya sheria vya watu wenye uweledi wa kutenda haki ili tuone atakapoishia. Imetokea pale Mafinga, Mufindi pale. Jamaa amebaka watoto 11. Lakini hakimu anasema hajabaka. Si jaji, si hakimu hajabaka. Mpaka Mheshimiwa Rais akaingilia kwamba huyu aliyehukumu kesi hiyo achunguzwe. Kwa hiyo haya yote yanawezekana sisi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madasi, wakurugenzi, marasi, tukiwa kitu kimoja katika kuchangamka. Hapa mjini kulikuwa kuna kesi nyingi tu. Makesi yanazorota zorota tu. Na nilikuwa nafanya mkutano pale polisi, nikamwambia mtu wa upelelezi wa polisi, hutusaidii katika kutatua hii. Na nikamwambia IGP, tuchukulie huyu. Na amemuondoa kabisa.